Utakapoyafanya mambo yako yote kwa mujibu wa maagizo ya dini, yanakuwa ni ibada, na uliyemwabudu ndo yule aliyekuleta hapa kwa lengo hilo umwabudu, anatia maksi mote na atakulipa. Lakini haya wanafanya watu wengi, au waliokubali na waliokataa, wanakula, wanakunywa, wanavaa nguo, wanauza, wananunua, ila mtu ambaye yeye imani kwa Mola wake hana, yote haya atayafanya kwake yeye hapati malipo. Kwa hiyo hata na wewe Muislamu utakapoyafanya mambo mengi nje ya utaratibu, hayasajiliwi, hayastahiki ulipwe. Lakini unatakiwa mambo yako yote lazima uwe na elimu ya kuyasajili, yawe katika kiwango yakubaliwe, upate ujira wake siku ya kulipwa wanaolipwa waliotenda kwa ajili ya Allah, na wewe uwe umo katika waliotenda, ustahiki mambo yako uliyoyafanya kulipiwa ujira wake. Kwa hiyo hivi ndivyo alivyokuwa Mtume, na yeye ndo ambaye kwetu sisi ni kigezo, tunapaswa kumuiga. Alikuwa akamkumbuka Mwenyezi Mungu sana, na Allah ametuagiza sote tuwe hivyo. Udhkuru rabbakum tadarruan wa khufyatan wa duna aljahri min alqawl wa la takunu min alghafilin. Au wadhkur rabbaka, ewe mu'min, popote ulipo, kuwa na tabia ya kumkumbuka Mola wako, uwe unajihusisha naye kwenye kila hali yako, kila jambo lako. Tadarruan, kwa kuonyesha unyenyekevu kwake, wa khufyatan, na si lazima upige kelele, upaze sauti kusema naye, taratibu, kimya kimya, nia yako tu ya kwamba kila unalolifanya ukusudie unamfanyia yeye. Waduna aljahri min alqawli, uyafanyayo pasi na kujihirisha maneno. Si lazima useme sana Allahumma inni tasaddaqtu lillahi, e Mwenyezi Mungu, mimi nimetoa sadaka kwa ajili ya Allah, kwa ajili yako. Si lazima upige kelele. Huyo unasema naye sio kiziwi, wala unaosema naye hayuko mbali sana kwamba lazima upaze sauti ndo akusikie. Anaangalia moyoni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Allah haangalii sura zenu, wala ila thiyabikum, wala haangalii nguo zenu, wala ila ajsamikum, wala haangalii maumbo yenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Lakini Allah anachomonita kwenu, anaangalia nyoyo zenu zinawaza, zinapanga, zinafikiri, zinaamua jambo gani, halafu anaangalia na vitendo mnavyovifanya kwa mujibu wa uhusiano wa kile mnachodhamiria. Kwa hiyo ukidhamiria jambo lako